Tanasha Donna Oketch ameonekana kupata stress kidogo kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. We know kabisa kwamba mambo ya social media bana, kuna vitu vinaweza visiwe na ukweli wowote. Unajua kila mtu kwa TZ tumezoea, wamependa sana yani uandishi wa habari kama design fulani hivi uko kwenye damu ya kila Mtanzania mbongo bongo. Sasa kuna story ambazo zinaendelea na hizi ni real story ya kwamba Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto ukaribu wao unaonekana kabisa. Lakini sasa mimi nimekuja na story inayomhusu Tanasha Donna Oketch pamoja na DJ Wasafi ya DJ B Wasafi ameweza kupokea moja ya jibu kutoka kwa Tanasha Donna Oketch ambalo ni jibu takatifu, ni jibu zito kiukweli. Baada ya ile clip ambayo Tanasha Donna alitupia yuko na mtoto wake, alafu akasema yuko na King of East. Ameshambatiza Nasib JR ya kwamba yeye ndio King of East kwa sababu ya vile ambavyo yeye anamuona. Basi watu wakafunguka sana, wengi walifurahishwa na jinsi ambavyo wamesema, wengine pia wakamtupia madongo wakimwambia akumbuke kwamba Diamond Platnumz hana mtoto mmoja wa kiume na hivyo tena ameamua kukacha naye, basi asishangae Nasib JR akafifia. Lakini yeye anaamini kabisa kwamba mtoto ambaye anamkuza bana atakuja kuwa moja kati ya mtoto ambaye atakuwa maarufu sana kwa vile ambavyo yeye anaamini na kiburi anacho. Yani moja kati ya mdada ambaye kiukweli hataki kujishusha na hataki kuonyesha ya kwamba kuna kitu ana miss maybe kutoka kwa Diamond Platnumz, kwake life na goe ya na ile clip wakati ametupia akiwa na Nasib JR amekuwa kama design fulani hivi, anaishi maisha ambayo Zari Hassan naye aliishi na anaendelea kuyaishi sasa hivi akiwa na watoto wake bila kujali kama baba anakea ama afanyi kujali, unaona. Kwa hiyo yeye hapo mdada Tanasha Donna Oketch akazungumza, akatupia ile clip akasema ina sound good sana pale anapomuona Nasib JR anatamka mama tu, yani ana sound better na anajisikia vizuri sana, na alikuwa anatamani siku nyingine tena akiwa ana sound mama aweze kumrekodi style kama hiyo hapo, alafu atupie tena, hii ikionyesha anafurahishwa sana na anavutiwa sana na mtoto wake kwa sababu anakuwa akimjua mtu mmoja tu ambaye ni mama, na hii ikionyesha kabisa kwamba nia ya Tanasha Donna Oketch itakuwa imetimia sasa, kile ambacho alikuwa anakitarajia, hata kama alikuwa akitarajia, lakini sasa hivi nia yake kubwa na nguvu yake na kasi yake kubwa anaielekeza kwa mtoto wake, na naamini naye pia anataka mtoto wake aamini kabisa kwamba amekuwa kwenye mikono ya mama yake, na hisi kihistoria kile cha kwamba baba yake alishawahi kumbeba maybe tu apate kuona kwenye picha katika IG, na historia ambazo mama yake atampa inategemea na mama atamjazaje sumu. Kama ni ya upendo poa, ila kama ataendelea kupandikiza sumu ya chuki kama alivyoanza sasa hivi, basi mambo yatazidi kuwa moto. Story yenyewe bana kuhusiana na hicho ambacho DJ B Wasafi yeye akaweza kucomment baada ya Tanasha Donna kutupia hiyo clip, akaandika family, alafu akaandika love, akaweka vimoji vile vya love kwamba upendo umefungiwa, yani huko ndani ya moyo hamna wa kuutoa na upendo utabaki pale pale. Akasema Donna and Nasib. Tukumbuke tu kwamba hata Diamond Platnumz pia naye anajulikana kama Nasib, Nasib Abduli. Basi Tanasha Donna Oketch akamrekebisha, hakupendezwa kabisa alivyoweza kucomment na kusema kwamba hiyo ni family, alafu akaeka kiemoji cha moyo kwamba moyo umefungwa na upendo mzito uliopo ndani ya ule moyo bwana ambao umefungwa. Akasema ni family ambayo ina malavu yake ya kistaili hiyo hapo ambako ni Donna na Nasibu, unaona. Kwa hiyo kiukweli yeye akamjibu kabisa na kukataa kwamba ile familia bana haihusiani tena na yeye pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni Nasib. Akamwambia kwamba ati DJ B Wasafi sio Nasib ni NJ, unaona. Kwa akamkatalia akamwambia ni Junior Nasib na sio Nasib, yaani kwamba ile familia bwana ni ya Donna pamoja na Naseeb Junior, sio Nasibu. Kwa hiyo amemkatalia kabisa ya kwamba asimjumlishe Diamond Platnumz kwa namna hiyo hapo, kwamba familia yake sasa hivi ni ya kwake yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Nasib Jr, Naseeb Junior. Kwa hiyo ndivyo ambavyo amethibitisha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu sasa hivi bana anaonyesha ya kwamba hajali chochote na Hataki kabisa kumsikia Diamond Platnumz kwenye masikio yake, na pia vile vile hataki ahusishwe kwenye maisha yake na kwenye familia yake kiujumla. And that's why amekataa, akasidai kabisa ya kwamba sasa hivi ile ni familia ya kwake yeye pamoja na Naseeb Junior. Tunaweza tukasema ni moja kati ya tamko kubwa na nzito sana kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Tukumbuke tu ya kwamba DJB Wasafi pia ni moja kati ya mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz na familia nzima ya Diamond Platnumz na Wasafi nzima. Kwa hiyo tunaamini kabisa hichi kitu ambacho yeye alikiongea bana, alikuwa anakiongea kwa sababu kipo, yeye anatambua kabisa ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni kweli kwamba yule mtoto kamchukua, lakini ni familia ya Diamond Platnumz pamoja na yeye, kwa sababu tayari wameshakuwa wazazi, wameweza kumpata huyo mtoto. Lakini yeye amekana na kukataa kabisa, akakataa akadai ya kwamba sio familia yake pamoja na Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz, no, ni familia yake yeye mwenyewe pamoja na Nasib JR ambaye ni mtoto wake. Kwa hiyo nguvu kubwa na focus ambayo sasa hivi anaitilia kwake ni kama ile ambayo alikuwa nayo mdada ambaye ni Zari Hassan, Zari the Boss Lady. Hivyo basi tuamini kabisa ya kwamba kile ambacho sasa hivi kinazungumziwa chini ya carpet, nyuma ya pazia, kwamba Diamond Platnumz amebaki na upweke mkubwa ambao upweke huu unaweza kumsababishia yeye akarudiana tena kimahusiano na Hamisa Mobetto, kwa sababu ndio story ambayo kwa sasa hivi ina hits na kutrend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu, mkumbuke kitu kimoja tena ya kwamba Zari Hassan naye alianza hivi mdogo mdogo, watu wakawa wanasema hamna, atarudi, wanapendana, lakini mpaka sasa hivi imekuwa forever and for real, hakuna aliyewahi kugeuka sana sana kwa mdada Zari Hassan, kwa sababu anayochapana au kiburi ya pesa. Na hivyo basi tuamini pia na kwa Tanasha Donna Oketch mambo kama hayo yanaweza ka happen. Alafu pia vile vile kuna moja kati ya shabiki wake mkubwa pia akaweza kumpa big up na akaweza kumsupport kwa hichi ambacho ameamua kukifanya, maamuzi ambayo ameamua kuyachukua, kwa sababu moja kati ya mtu wa karibu sana ambaye alikuwa anamsimanga simanga Tanasha Donna Oketch alikuwa ni Willy Paul, msanii huyo kutoka kule nchini Kenya. Akanamwambia ameenda kuzalishwa kwa TZ, alafu amerudi Kenya na mtoto kama amewaibisha Kenya design fulani hivi. Kwa hiyo hichi kitu kinaonekana kama kinamuuma sana Tanasha Donna Oketch, ama kama hataki tu kutuonyesha kwamba kinamuuma, lakini reality inside heart anaumia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu imekuwa hivyo na alikuwa ategemea hivyo, alikuwa anatarajia mengi na makubwa. Basi we go back to the story kwamba support ya mziki kwake ndio imemfanya aone kama Diamond Platnumz na familia yake nzima hawafai tena, maana kama wanambania design fulani hivi hivyo, ameamua kabisa kukacha na ameamua kutokurudi, hadi ameamua kabisa kumnyang'anya mtoto Diamond Platnumz. Maana ya kusema kwamba ile ni familia yake na Naseeb Junior ina maana kwamba hataki tena ushirikiano wa kitu chochote kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Abduli, ambaye ndiye DJB Wasafi alikuwa amemaanisha pale kwamba hiyo ni familia ya Donna ambaye ni Tanasha pamoja na Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz, lakini yeye amekataa na kuikanusha, akamwambia DJB Wasafi ya kwamba yeye ni familia ya kwake pamoja na Naseeb Junior ambaye ni mtoto wake. Hii ni story ambayo ina hit kwenye mitandao ya kijamii na nimekueleza ya kwamba sasa hivi kila mtu ana shauku ajue nini kitaendelea katika maisha ya Diamond Platnumz na katika maisha ya Tanasha Donna Oketch. Ya Tanasha Donna Oketch tumeshayaona. Kwanza amekuwa akipendeza, akivutia, akiwa na mvuto wake kama design fulani mpaka watu wakasema da, mbona kama alikuwa na bano ama alikuwa na nyuma pia kufanya ma makeup, maana bana nimekuwa kama design fulani hivi ameenda Kenya huko kwa amedamshi kuliko ilivyokuwa kawaida, ama ni kwa sababu watu wana attention naye na anataka pia hit awe ni moja kati ya trending star ambaye anajulikana na kumake headline na kumake title pia vile vile, labda ndio maana anaamua kudamshi namna hiyo hapo na kupendeza kinoma noma. Basi kila mtu akawa na maswali yake yasiokuwa na majibu, maana mwenye majibu ni Tanasha Donna Oketch mwenyewe ndiye anaweza kutujibu ni kwa nini amechange kwa ghafla hivyo. Na kuna ambao wanadai kwamba alikuwa ametulia ameficha makucha, lakini sasa hivi ameamua kututolea na kutuonyesha. Kucha la kwanza ndio hilo hapo, amethibitisha kwamba ile familia haihusiani tena na Diamond Platnumz, ni familia yake pamoja na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, yaani hamhusishi mtu yoyote. Hivyo ndivyo ambavyo amefunguka kwa kumkana hadharani kabisa Diamond Platnumz, tena kwa mtu wake wa karibu sana ambaye ni moja kati ya mtu ambaye hiyo story ama hicho kitu lazima tu kwa namna moja ama nyingine kitamfikia Diamond Platnumz, maana ni kwenye comment tu. Yani moja kati pia ya mtu ambaye amebahatika kuachwa na Tanasha Donna Oketch, na amebahatika pia kuendelea kumfuatilia Tanasha Donna Oketch, maana wote aliwablock, hivyo hawaoni chochote ambacho Tanasha Donna Oketch anakipost wala kukifanya katika akaunti yake ya IG, iwe ni kuhusiana na JR ambaye ni Nasibu mtoto wao, ama pia vile vile yeye mwenyewe. Yani mambo yake sasa hivi ni ya kwake na Wakenya na baadhi ya Watizia ambao wamemfollow, lakini kuhusiana na familia nzima ya Diamond Platnumz watabaki kusikia tu kwa watu wa karibu ambao wamemfollow Tanasha Donna Oketch na haja unfollow. Mimi nikueleze tu ya kwamba ukidondosha comment yako kuhusiana na hii story unakuwa umetisha zaidi. Hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na make headline sana. Endelea kutouch na sisi alafu uzungumze, utueleze wewe unachukuliaje kauli hii ya Tanasha Donna Oketch kudai kwamba ile familia imuhusu tena Diamond Platnumz, na ingawa tukumbuke ya kwamba Diamond Platnumz ndiye baba mzazi wa mtoto ule, itakuwaje? Mimi nahisi hiyo kesi itakuwa ni moja kati ya kesi nzito kuliko ilivyokuwa ya Zari Hassan, Zari the Boss Lady, ambao unachukulia pia atampotezea tu na kumwacha aende, kwa sababu anaamini kuna miaka tu yule mtoto atamtafuta na atakuwa wa kwake kulingana na sheria zilizopo TZ na nchi zingine pia, kwani baba naye pia ana haki ya mtoto kwa namna moja ama nyingine. Mambo yanazidi kuwa moto jamani, kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na hawa wanawake ambao anaweza kuzaa nao watoto. Kuna ambao wamekuwa ni wagumu na wamekuwa na roho zao za kipekee sana kama hivyo mdada Tanasha Donna Oketch. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umetisha zaidi. Kesho nao pia ni siku takusogezea mastori mengi ambayo yana make headline katika mitandao ya kijamii. Bye bye.